Is going to be prayed among you. Amen. I want to speak about the braiding of the hair,
Nataka kunena kuhusu kusuka nywele
which we call there is braiding, there is wigging,
na kusuka, na pia kuna kuweka,
there is even those things that we call wigs and dreads.
kunazo wigs na dread na ambazo zinawekwa.
So those are the things that I want to speak.
Njoo shika hivi.
So hiyo ndio kitu ambayo nataka kunena.
It has been a stumbling block to the children of God
Shikia hapa hivi isitikisike.
Imekuwa ni jiwe sana katika watoto wa Kristo,
that we have managed to remove all the ornaments
kwa sababu tumeweza kuondoa kila mapambo,
and we have also removed our filthy garments.
na tumeweza kuondoa hata ubaki wetu na ambao ni mchafu.
We have also able to remove our filthy clothes,
Tumeweza kutoa hata mavazi yetu na ambao ni mabaya, mavazi mabaya.
the immoral clothes. But there's something that we need to know about braiding.
Lakini kuna kitu tunataka kujua kuhusu kusuka nywele.
I was looking about the origin of braiding
Nilikuwa natazamia kuhusu kusuka nywele,
because I have been praying so much because of this braiding.
nilikuwa ninaomba sana kuhusu kusuka nywele,
And we have been having some argument with the ministers of God
na kumekuwa na kutoelewana kwa sababu ya watumishi wa Mungu
because of braiding of the hair.
kwa sababu ya kusuka nywele,
But I never opposed it.
lakini sijawahi pigana nao,
But I never accepted the full
na pia sijawahi kubaliana nao kabisa
that God forbid the braiding of our natural hair.
ya kwamba Mungu anapiga kusuka nywele yetu ya kuzaliwa nayo.
Until I went in the book of Revelation, Leviticus 18:3.
Mpaka wakati ule nilienda katika kitabu cha Walawi ngapi?
Leviticus 18:3.
18 hapo mstari wa 3.
Let us read in the mighty name of Jesus.
Wacha tusome katika jina la Yesu.
Leviticus chapter 18, verse 3. After the doing of the land of Egypt, wherein ye dwelt, shall ye not do, and after these things, and after the doings of the land of Canaan, whether I bring you, shall ye not do, neither shall ye walk in their ordinances.
You can read again. Read again. Or I read with Kiswahili.
After the doings of the land of Egypt, wherein ye dwelt, shall ye not do, after the doing of the land of Canaan, whither I bring you, shall ye not do, neither shall ye walk in their ordinances.
Kiswahili. Nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri mliyoikaa, wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is saying that after he is saying after doing of the land of the Egypt,
Anasema nanyi msifanye matendo kama yale ya nchi ya Misri
where you dwell, you shall not do.
mliokaa, msiyafanye,
And after the doings of the land of Canaan,
wala msifanye matendo kama yale ya nchi ya Kanaani
where I bring you, you shall not do.
nitakayowapeleka, wala msiende katika amri zao hao,
Yes, neither shall you walk in their ordinances.
Sasa unasinzia?
wala msiende katika amri zao hao.
He was actually saying that the children of God, they should not do like the Misri.
Alikuwa anasema watoto wa Mungu wasifanye kama wana wa Misri,
They should not do like the Egyptians.
wasifanye kama watu wa Misri,
They should not worship like the Egyptians.
wasije wakaabudu kama watu wa Misri,
They should not clothe themselves like the Egyptians.
wasije wakavalia mavazi kama ya watu wa Misri,
They should not sing like the Egyptians.
wasije wakaimba kama watu wa Misri,
They should not serve like the Egyptians.
wasije wakatumika kama watu wa Misri.
Their style is not the style of the Egyptians.
Anayo mitendo yao sio kama ya wana wa Misri,
And their law should not be like the law of Egyptians.
hata sheria isiwe kama yao ya watu wa Misri.
And I was looking now the origin of this so-called braiding.
Na sasa nilikuwa naangalia mwanzo wa hili jambo la kusuka nywele,
And when you go to the internet, when you go to the internet to the Google, and you say the origin of the braid, where they began,
na wakati unaenda katika mitandao ya internet na kuangalia origin ya mahali ambako hizi nywele zimetoka,
you will see that the origin came from
Haya, angalia
Zinasimamia kobra,
It came from the pagan.
imetokana na wapagani.
And God is saying that we should not do as they do.
Naye Mungu akasema tusije tukafanya kama vile wanavyofanya,
Our hairstyle should not be their hairstyle.
nywele zetu zisiwe kama zao.
When you look at the ancient Egypt,
Wakati unaangalia Egypt ya kwanza,
they used to worship their God with braiding,
walikuwa wanaabudu miungu yao na usukaji wa nywele,
with even those dreadlocks.
na pia walikuwa na hizo dreadlocks.
They were using dreadlocks to worship their God
Walikuwa wanatumia dreadlocks kuabudu miungu yao,
because their God deserved them.
kwa sababu miungu yao ilikuwa inawakubalisha.
And even when I look at the ancient writings, you know the Egyptian, they used the ancient writings of the Egyptian, they used to write in the rock.
Hata wakati unaangalia wana wa Misri, hata maandiko yao walikuwa wanaandika kule katika jiwe,
The old rocks, the way we used to say that those people of the old, they used to write their messages on the rock or on the wall.
walikuwa wanaandika kule katika jiwe.
There are stones that are drawn.
Kuna mawe ambazo zimechorwa.
You can see this is their drawing. This is their drawings.
Unaweza tazama hapa katika simu,
Their drawings.
Hiyo ni michoro
angalia.
How they were drawing people with braid.
hiyo.
Hivyo ndio walikuwa wanachora watu wakiwa na hizo manywele, Farao akiwa na manywele,
The Pharaoh with braid. Even the prince with those braids.
hata wakuhani na wapristi katika hizo nywele.
That is how they were worshiping. You can see them. Look at this picture. You can see them.
Hivyo ndivyo walikuwa wanaabudu. Tazama hii picha, huyu ni mke wa Farao ama wafalme kule.
This is the wife of Pharaoh or all the prince. Look at this apostle. Look at this.
Angalia angalia,
This is the God of Egyptian God.
angalia Egypti, miungu ya Egypti venye wanaabudu miungu yao.
How they worship their God. They used to wear braid.
Walikuwa wanavalia hizo manywele, walikuwa wanavalia hizo manywele imesokotwa,
They used to wear braid. Because as they were wearing, they were worshiping their serpent.
kwa sababu walikuwa wanaabudu nyoka yao.
You can see how they were worshiping
Angalia venye walikuwa wanaabudu na nyoka.
with the snake. You can see how they were worshiping.
Unatazama, unatazama,
You see, the Bible speaks even about the costly clothes.
angalia Biblia inanena mpaka hata mavazi ya ambayo ni ya makuhani, mavazi ambayo ni ya costly, expensive.
Those are the costly, costly clothes. Expensive clothes, decorated clothes.
Ndio,
And those some of the clothes are here also.
angalia mavazi pia yako mahali hapo.
That is how they worship their God.
Hivyo ndivyo walikuwa wanaabudu miungu yao,
They represented snake.
walikuwa wanasimamia nyoka.
There is also another ancient story about the Medusa.
Tena kuna ile historia ya msichana alikuwa anaitwa Medusa.
When you go to Google, the woman who was called Medusa,
Mwanamke anayesuka anafanana hivyo.
Ukienda katika Google utapata huyo mama alikuwa anaitwa Medusa.
her hair was snake. Her hair, the braiding was all snake.
Nywele yake ilikuwa nyoka tupu,
Because she was a satanic god.
kwa sababu alikuwa miungu ya kishetani.
When they wear like that, they become a goddess.
Hiyo ndio maana mchungaji wenu anapata vita.
Wakati wamevalia namna hiyo, wanakuwa miungu ya goddess.
Naweka siri za shetani wazi.
The goddess is a woman, a type of a woman god.
Ile nyoka ya kijana alikuwa anamwabudu nyumbani.
Goddess ni mwanamke wa kishetani, ni shetani fulani
Yeah?
Ile nyoka ya kijana
So that is worship.
ambaye anaabudiwa.
ile
So, when you go to the history, you find that those were the things that God was saying, you should not do like the Misri.
Sasa wakati unaenda katika historia, ndio Mungu alikuwa anasema msije mkafanya kama Wamisri,
You should not present yourself like them.
msije mkajifananisha na hao,
Because there is a difference between the people of God and the people of the world.
kwa sababu kuna tofauti kubwa kwa sababu ya watu wa Mungu na watu wa kidunia.
Not only that, when you go to our traditionals,
Sio hivyo tu, wakati tunatembea katika tradition zetu,
you will also find that those traditional, they use them.
hata watu wetu wa kale walikuwa wanazitumia.
You can see the Maasai,
Unaweza tazamia Masai, walikuwa watu hapo kale, watu wa Mau Mau.
the old people, the Mau Mau people. Why is it that they are doing the same thing that we are doing?
Kwa nini walikuwa wanasokota nywele kama hivyo?
Why is there something that is common with them?
Kwani kuna kitu na ambacho kinaambatana nao?
Why are we together with them?
Kwani tuko kitu moja na hao?
Even when you go to the Indians,
Angalia kwa watu na India,
the god that they call their Shiva,
miungu yale ambayo anaita miungu Shiva, miungu ambayo iko na nywele imesokotwa.
their god that have braid. You see,
Kuhusiana na maroho.
And they say it is like an antennae to speak through the spirit.
Wanasema ni waya ambayo imeconnect na kuongea na watu.
The area, like the way you know the TV cannot lack that area.
Kama vile unajua TV haiwezi kosa ile area.
So they say their hair, it is